إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo tutazungumzia ni jambo gani lililomkasirisha Ar-Rahman, jambo gani lililomkasirisha mwingi wa rehema. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu ajiulize na ajiulize kwa ikhlas na kwa ukweli kabisa ndani ya nafsi yake, amemkosea nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila mmoja miongoni mwetu ajiulize na aangalie na atathmini makosa yake aliyoifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi cha kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hasira hii ambayo tunaiona katika ulimwengu hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu, haya tunayoyaona si madogo, lakini shetani anataka kutupunguzia ukubwa wake tuyaone kama ni mambo ya kawaida. Matukio kama haya, tukio kama hili linalotokea hivi sasa halijatokea katika ulimwengu kwa karne nyingi sana. Sisi tumekuwa tumelishuhudia na tunaliona, na tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu kwamba tukio hili lilituathiri vipi sisi katika maisha yetu kama Waislamu, lilitupelekea vipi kutambua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wote tunaona mabadiliko yaliyojitokeza. Mashule yamefungwa, vyuo vimefungwa, mipaka ya nchi kwa nchi imefungwa, safari za ndege na zingine mpaka za ndani zimefungwa, misikiti imefungwa, Al-Kaaba, msikiti wa Maka umefungwa. Hivi leo takriban ni mwezi mzima hakuna Waislamu wanaofanya tawafu katika Baitullah al-Haram, hakuna. Haikuwahi kutokea katika historia. Sio jambo jepesi, sio jambo dogo. Msikiti wa Madina umefungwa kabla ya wiki, sehemu ambayo Waislamu walikuwa hawaishi kwenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina, kabla mtu hajakwenda ofisini, siku yake ya kwanza ni kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsalimia Mtume, kisha na kuanza kwenye shughuli zake. Leo imefungwa. Haya sio matukio madogo, ndugu zangu Waislamu, ni mambo mazito, ni ujumbe mzito ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Ndugu zangu, kila mtu amekuwa ni hatari kwa mwingine. Kila mmoja wetu amegeuka kuwa ni kama bomu linalotembea. Mwenzake anamuogopa, usinikaribie, usinipe mkono, usikae karibu na mimi. Yaani kila mtu anamuona mwenzake ni hatari. Ndugu zangu, haya ni matukio mazito ambayo tunayaona katika Qur'an jinsi yalivyosimuliwa kwa mataifa yaliyopita, lakini leo Mwenyezi Mungu ametupa uhai, tunayaona katika maisha yetu ya kila siku. Mtu anashindwa kumsalimia baba yake kwa kumkumbatia au kwa kumbusu au kumshika mtoto wake akambeba, anaogopa, anaweza akamdhuru, yani yeye ana madhara ndani ya nafsi yake. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ametaka kutuletea ujumbe mzito tuweze kuzinduka, ndugu zangu Waislamu. Lakini yote haya, ndugu zangu Waislamu, tumejitakia sisi wenyewe, wala kumsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wama asabakum min musibatin, chochote ambacho kitawapata katika matatizo, fabima kasabat aydikum, ni yale ambayo yamechumwa na mikono yenu, wayafu an kathir, na Mwenyezi Mungu anasamehe mambo mengi sana. Chochote kitakachowapata Mungu kaleta bwana, tumechuma sisi wenyewe kwa mikono yetu. Ndio maana nikasema kila mmoja miongoni mwetu afikirie madhambi aliyoyafanya.
Asimwachie mwingine, yeye mwenyewe binafsi ana makosa, amemuudhi nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia mimi mzungumzaji mpaka nyinyi ambao mnasikiliza. Na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, ma asabaka min hasanati, chochote kitakachokupata katika mambo mazuri, fa min Allah, basi mambo haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa ma asabaka min sayyi'atin, na kitakachokupata katika mambo mabaya, fa min nafsik, yametokana na nafsi yako. Kwa haya tunayoona ndugu zangu, tusitafute mchawi. Wachawi ni sisi wenyewe kwa madhambi tunayofanya katika mgongo wa ardhi, kukaa mbali na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mabalaa kama haya yanapokuja yanakuwa ni rahma kwa Waislamu, kwa sababu inakuwa ni ukumbusho kwao, na yanakuwa ni balaa kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wanakufa hali ya kuwa hawazingatii uwezo na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maradhi haya ya corona ni ujumbe maalum wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wenye kuona, kwa watu wenye kusikia na kwa watu wenye mioyo yenye mazingatio. Ni ujumbe maalum. Lakini kwa watu wasioona na wasiosikia wanachukulia kama jokes, mzaha. Ugonjwa utapita, mwezi mmoja mbili utaondoka, utarudi kama kawaida. Hawahisi kwamba kuna risala, kuna ujumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuuzingatie. Kwa watu wenye kuona na kusikia, wenye mioyo ya mazingatio, sasa hivi ndio wakati wa kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa watu wengine sasa hivi ni wakati wa kufanya jokes, kufanya utani na kutaniana. Ndugu zangu Waislamu, tumeona jinsi gani ambavyo watu wanachukulia ugonjwa huu kirahisi. Ukienda kwenye WhatsApp, Instagram, watu vichekesho. Mtu mwingine anakuja anafunga chapati, ndio anasema mask ya kuzuia ugonjwa, kafunga chapati. Mwingine kafunga rambo mdomoni, mwingine sijui kaweka kiatu anatuma, wale wanatuma tu. Yaani shetani anaingia kutusahaulisha na kutuhafifishia tatizo, usilione kubwa. Na ndio kazi ya shetani, hapendi lizingatie. Na ndio maana ndugu zangu, ukiona tunakwenda makaburini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inatosha mauti kuwa ni mawaidha. Wewe fanya utafiti mdogo tu makaburini, angalia shetani anafanya kazi, hakuna mtu anazingatia pale. Stori za mpira, za vyama vya kisiasa, mazungumzo, vicheko na nini, yote ni kazi ya shetani. Kwa sababu gani? Ukitoka pale hujazingatia kwamba kuna ndugu yako umemzika pale. Na tukio kubwa kama hili la corona, shetani anafanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba ni mambo ya kawaida haya, ya kawaida tu, hayana umuhimu wote. Na sisi kama Waislamu tunajikuta kwamba tunaingia katika wimbi kama hili, wakati ilikuwa ni muda mwafaka kabisa wa kujitathmini, kujirekebisha na kurudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya tuliyoisoma, falaula idh ja'ahum ba'suna, lau kama wanapoingiwa na matatizo haya, tadarru, wangenyenyekea kwangu mimi, walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zimekuwa nzito, wazayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, na shetani amewapambia yale ambayo wanayafanya. Unaona kama ni sawa. Mwenyezi Mungu anatuambia tunapoingiwa na mambo mazito tunatakiwa tunyenyekee kwake, lakini kwa sababu nyoyo zetu zimekuwa ngumu kama mawe, basi shetani anatupambia kuona haya mambo mazito ni mepesi na yatapita tu, na wengine sema hayatuhusu, hapa na watu wazungu hawa, sisi hayatuhusu bwana. Yaani kila mtu anakuja na kauli ambayo shetani anampa ilhamu aizungumze, lakini ukweli kabisa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia haya ambayo yanatokeza, ndugu zangu Waislamu. Leo ndugu zangu, wengi tumeacha kushughulishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunashughulishwa na matukio ya corona. Hatuangalii mbele ya corona, tufikiri nje ya box kwamba hili gonjwa la corona hili, nje ya corona ni nini? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta jambo hili sasa hivi katika ulimwengu tulionao? Nchi zote kubwa zilizoendelea kiuchumi zinahangaika. Leo sisi tunashukuru neema, tuko msikitini hapa. Kuna watu wanatamani kuswali swala la Ijumaa hawapati. Watu wanapigwa bakora wakienda msikitini, wanachapwa na mapolisi. Yaani hii neema kubwa tunayo, kwa Mwenyezi Mungu aihifadhi, lakini inaweza kuondoka wakati wote. Dunia imebadilika ndugu zangu Waislamu. Wengi tumeacha kushughulishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunashughulishwa na maradhi haya ya corona, kwa sababu shetani anataka kutufikisha katika malengo yake kwamba tusimkumbuke wala tusielewe ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shetani anatutoa nje ya mada. Leo hatuzungumzii Mwenyezi Mungu, tunazungumzia vitakasa mkono, Kusalimiana kwa mkono kuacha ni vizuri, tunazungumzia kukaa mbalimbali, tunazungumzia hakuna mtu ambaye anakumbuka kwamba hivi huyu Mwenyezi Mungu ambaye ndio ana uwezo wa kutuokoa na kusalimisha sisi na maradhi haya, tutajikurubisha vipi kwake, tutafanya nini? Wachache wanafikiria. Kwa sababu gani? Shetani ametutoa nje ya mada, hataki tufikirie mada ya Mwenyezi Mungu, anataka tufikirie mada ya korona, tulale naye, tuamke naye, tukeshe naye, lakini Mwenyezi Mungu asaulike kabisa, na wote tutakuwa tumefeli mtihani mkubwa. Ndugu zangu, Muislamu yeyote atakayetoka katika mtihani huu wa korona salama na asirudi kwa Mwenyezi Mungu amepata hasara kubwa sana katika maisha yake, hataweza kuzinduka tena ila kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili ni fundisho kubwa na ni darasa kubwa, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema wama nursilu bil ayati illa takwifa, na hatutumi sisi aya alama mbalimbali kwa walimwengu illa takwifa, isipokuwa ni kwa ajili ya kuwaogopesha watu, watu waogope. Sasa ni wangapi wanaogopa Mwenyezi Mungu kupitia ugonjwa huu? Lakini wangapi ambao wanaogopa ugonjwa huu? Ni masuala ya kujiuliza. Ukiwa unaogopa ugonjwa huu lakini umuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeingia katika shirki mbaya zaidi. Sababu ugonjwa ni kiumbe, Allah ndio ameumba. Wewe ukauogopa ugonjwa kuliko kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeingia katika shirki kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tuhame kutoka kwenye korona tuende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize tumemfanyia nini tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Tujitathmini na tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ya hasratan ala ibad, ni majuto yaliyoje kwa waja wangu. Ma yaatihi min rasuli, hawaijiwi na mjumbe kutoka kwangu, illa kanu bihi yastahzi'un, isipokuwa wanamdharau na wanamcheza shere mjumbe yule. Ya hasratan ala ibad, ni majuto makubwa. Ar-rasul anaweza kuwa ni mwanadamu, unaweza kuwa ni ujumbe wa matukio. Allah ametuma mjumbe wa matukio ya maradhi haya ya COVID-19 corona, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takwifa, kututia sisi hofu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema illa kanu bihi yastahzi'un, wanamfanyia mzaha mjumbe yule, kama vile hakuna kilichotumwa. Yote ni kwa sababu gani? Shetani anazifanya nyoyo zetu zinakuwa ngumu, zinashindwa kukubaliana na mambo ambayo yanaonekana ya shahir dhahir. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika mji wa Makka alikuja na miujiza mingi. Moja ya miujiza ilikuwa ni Qur'an, lakini Mwenyezi Mungu alimpa na miujiza mingine. Angalia shetani alipokuwa akicheza, watu wanaona kabisa muujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya, lakini shetani anasema hapana, muulizeni kitu fulani, mwambieni kitu fulani. Yaani wanazidi hawaamini. Yote ni shetani anacheza na nafsi za watu. Qur'an imerekodi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hatuwezi kukuamini wewe mpaka kwanza ututolee chemchemi ardhini, tuone chemchemi maji yanabubujika katika jangwa, sasa basi tunakuamini kwamba wewe ni mtume. Au takuna laka jannatan min nakhilin wa inab, au wewe mwenyewe maskini uwe na bustani nzuri kabisa ya mitende na mizabibu, fatufajira al-anhara khilalaha tafjira, ukafumua chemchemi katika bustani yako tukaziona kwa macho yetu jangwani, ndio tutakuamini kwamba wewe ni mtume na umetumwa na Mwenyezi Mungu. Au tusqita samaa kama zaamta, au hebu ipasue ile mbingu utuangushie sisi mbingu hiyo tuione kwamba umeangusha mbingu. Au taati billahi wal malaikati qabila, au mlete huyo Mungu wako na malaika na makabila yote ya malaika tuwaone kwa macho hivi. Masharti wanampa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa miujiza mingi, wanamletea masharti mengine tofauti. Kwa sababu gani? Nyoyo zao zimekuwa ngumu kuliko mawe. Au yakuna laka baitu min zukhrufi, au uwe na nyumba inayotokana na dhahabu. Au tarqa fi samaa, au upande ngazi tunakuona mpaka unafika mbinguni. Walan nu'mina liruqiyika, na hatutaamini kupanda kwako mbinguni, hata tunazzila alaina kitaban naqra'u, mpaka uje na vitabu tugaie tuweze kuvisoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, ndio tutakuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhana rabbi, ametakasika Mola wangu, hal kuntu illa basharan rasula, mimi ni mwanadamu na ni mtume. Ndugu zangu, hawa ni washirikina wa Maka. Kila wakiletewa alama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndogo, tunataka hii hapa. Sasa hivi sisi ndugu zangu Waislamu tunataka tumuone Mwenyezi Mungu amekuja kabisa hapa, ni Waislamu ni nini? Tunataka tuone malaika wa motoni wamekuja na marungu yao, ndio wanakwambia nenda kuswali, ndio utakwenda kuswali. Tunataka tuone miujiza hiyo. Miujiza hii inatosha ndugu zangu.
Hakuwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kutuma alama za kutuzindua. Sasa kama hatuzinduki, hatutofautiani na washirikina wa Maka ambao walitaka Mwenyezi Mungu ashuke na malaika washuke wawasalimie, waambie si ndio Mwenyezi Mungu, niaminini, huyu ni mtume wangu jamani. Ndio tunataka hivyo. Tutakuwa tuna tofauti na washirikina, ndugu zangu. Alama hii ni kubwa kubwa sana katika ulimwengu tulionao. Isipotuzindua na tukaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa tumekula hasara, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu, tufanye nini? Tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio wakati wa kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio wakati wa kutembea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amezungumzia aya ambazo zinahusiana na matukio kama haya yote, akayazungumzia kukimbia. Kusoma Qur'an utakuta aya zinazungumzia kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu anasema famshu fi manakibiha fantashiru fil ardi, nendeni katika sehemu za ardhi, sambaeni ardhini. Lakini napokuja katika eneo la matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fafirru ila Allah, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu, fanyeni haraka mrudi, mkimbie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huu ndio wa kukimbia, ndugu zangu, sio wa kutembea, ni wa kukimbia kwa Mwenyezi Mungu, wa kukithirisha kufanya ibada mbalimbali na istighfar kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafirru ila Allah inni lakum nadhirun mubin, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni mwonyaji niliyokuwa wazi kabisa. Aya nyingine inasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, sura, fanyeni haraka kukimbilia maghfira kutoka kwa Mola wenu, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Aya nyingine inasema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni kukimbia kwenda katika maghfira ya Mola wenu katika wakati kama huu tuliokuwa nao. Aya zote hizi zinahimiza kufanya haraka na kukimbia, lakini ukituangalia sisi kama hatuendi slow motion, basi tumesimama pale pale au tunarudi nyuma. Ndugu zangu, ndio wakati wa kukimbia, ndio wakati wa kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba maghfira, kumuomba msamaha, kujitathmini, kujikurubisha kwake, kumlilia kwa dua mbalimbali kama walikuwa wakifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Ndugu zangu, tusiangalie idadi ya waliokufa katika ugonjwa, walioathirika, sijui asilimia ngapi wanakufa. Yote haya tusiangalie, tufikirie nje ya ugonjwa, tufikirie ukubwa wa tukio ulivyo na jinsi dunia ilivyotetemeka. Haijawahi kutokea, sio vita vya kwanza vya dunia, sio vita vya pili vya dunia, sio tsunami, sio kitu chochote. Dunia nzima ikaungana katika kuendea matatizo kama tunavyoona. Asiyoyaona matatizo haya atakuwa ni kipofu wa macho, wa moyo na wa masikio, na moyo wake utakuwa ni mgumu. Lakini ambaye atayaona matatizo haya atajua kwamba ni ishara ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi binafsi natakiwa nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumtii na kufuata maelekezo yake. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala wa darki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر إلا من تولى سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا عالما بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. اللهم يا عالما بما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.